Huduma za nishati na maji ni miongoni mwa huduma nyeti na muhimu katika maisha ya binadamu. Huduma hizi zikitolewa kwa utaratibu uliopo huleta tabasamu miongoni mwa watumiaji. Ili kuwe na huduma endelevu za nishati na maji, ni muhimu kufuata taratibu zilizopo kwa upande wa watoa huduma na watumiaji pia. Huduma za nishati na maji Tanzania hudhibitiwa na EWURA. Aidha, kuna chombo kilichoanzishwa na serikali kwa ajili ya kutetea na kulinda maslahi ya watumiaji maarufu kama EWURA CCC. Pamoja na mambo mengine, ili kutekeleza majukumu yake, EWURA CCC hutoa elimu juu ya mambo mbalimbali yanayohusu huduma ya nishati na maji zinazodhibitiwa. Ni wazi kuwa kila huduma haikosi changamoto katika upatikanaji au ubora wake. Changamoto hizi zinaweza kuwa ni kuhusu bei, kukatiwa huduma kimakosa, bili kubwa na nyinginezo. EWURA CCC pamoja na elimu nyingine inayotoa huelimisha watumiaji wa huduma za nishati na maji kuhusu haki na wajibu na utaratibu wa kuwasilisha na kushughulikia malalamiko. Elimu hii imekuwa mwarobaini kwa watumiaji wengi ambao wamekuwa wakiitumia kulalamika dhidi ya mapungufu yanayojitokeza kwenye huduma wanazotumia na hatimaye kupata suluhu ikiwa ni pamoja na fidia. Kupitia kazi zinazofanywa na EWURA CCC, makumi ya watumiaji wa Kitanzania wanatumia huduma za nishati na maji wamenufaika na huduma ama kazi zinazofanywa na EWURA CCC katika nyanja na njia mbalimbali ikiwemo kutatuliwa malalamiko yaliyodumu kwa muda mrefu. Zipo shuhuda nyingi za wateja waliopata huduma kwa usaidizi wa EWURA CCC na changamoto zao kutatuliwa. Tutakuletea shuhuda hizi za wateja ili nawe upate kujifunza au kuchukua hatua stahiki kulingana na changamoto unazokabiliana nazo. Na leo tunakuletea shuhuda kutoka kwa ndugu Bakari Asmani Bakari.
Kwa jina naitwa Bakari Athmani, naishi mtaa wa Chonjo. Nilipata changamoto ya umeme nyumbani kwangu, nililetewa deni ambalo kwa kweli halikustahili. Nilikuwa ni deni kubwa sana. Basi nimehangaika nalo deni kulitaka kulitatua. Nilienda TANESCO zaidi ya mara 10 au mara 15, lakini sikupata mwafaka mzuri. Sasa kuna siku nimekutana na ndugu yangu mmoja, nikamwelezea changamoto iliyonipata TANESCO. Akaniambia sasa kama TANESCO kuna uzito, mimi nitakuelekeza uende EWURA CCC. Kule watakusaidia. Na changamoto yenyewe ni kwamba ni deni lilikuwa lililetwa ni kubwa kupita maelezo, karibuni milioni 4 na laki 1 na basi aliniambia kwamba unaweza kwenda EWURA CCC. Mimi kweli nilifunga safari kwenda EWURA CCC. Nilipofika EWURA CCC niliwaelezea changamoto yangu, basi wakaniambia sisi basi tutakusaidia, unifahamu. Wakanipa barua nikapeleka sehemu zinazohusika. Mwisho tulikutana na TANESCO, nilikutana na EWURA wale wenyewe. Baada ya EWURA CCC kunipeleka nikakutana na EWURA, basi tukalizungumza ile swala. Kwa kweli nafikiri tulikwenda vizuri, tulizungumza ile swala mpaka tukagundua kwamba kweli kuna haki mimi ile jambo mimi nisaidiwe. Kwa kweli nilifikia sehemu nzuri, nilisaidiwa ile jambo ambalo tulilitatua, lakini utatuzi wake kwamba EWURA CCC wameshiriki sehemu kubwa sana. Nashukuru TANESCO nao walinipa ushirikiano mzuri na EWURA CCC na EWURA wale, basi tulizungumza ile swala. Mwisho wa siku nafikiri ile swala limefikia sehemu nzuri. Niliamriwa baada ya kuendeshwa kesi, imeamriwa kwamba sasa mimi nilikuwa nirudishiwe, maki umeme uliblokiwa, wakaambiwa kwamba walikuwa warudishie umeme wangu tena taarifa, alafu wanirudishie gharama zile hela zangu ambazo zimezidi. Kwa kweli hata TANESCO mimi nashukuru kwa sababu wameonyesha ushirikiano mzuri sana. Sasa mimi ninachoshauri kwa wananchi, zipo taasisi zinazoweza kusaidia sisi wananchi, tusikate tamaa. EWURA CCC kwa kweli nawashukuru sana, mimi kila ninapokaa huwa nawashukuru sana, wamenisaidia changamoto ambayo ilikuwa kwa kweli kwangu ilikuwa ni ngumu, lakini baada ya kunipeleka kule nashukuru ile jambo limekwenda limepatiwa mwafaka mzuri. Wameamriwa kwamba wanirudishie umeme wangu, wafungue ile mita, wanilipe zile hela zangu wakati kiasi cha hela tu kilichokuwa kinastahili kulipwa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuwashauri wananchi, mnapopata matatizo kama haya, nendeni EWURA CCC. Hii taasisi kwa kweli inatusaidia watu kama sisi ambao hali zetu nyonge, inatusaidia sana. Mimi wamenisaidia sana EWURA CCC, nawashukuru sana, pamoja na TANESCO kwa sababu wameonyesha ushirikiano, wakakubali kwamba kweli wamefanya makosa. Kwa hiyo wameahidi hela zangu kunirudishia, niliwatumia account number na nashukuru hela zangu wamenirudishia. Kwa hiyo wananchi, tusikatie tamaa, tusivunjike moyo, serikali yetu iko pamoja Na sisi wananchi wa angalau tunaona kama vile serikali imetutupa, lakini si kweli. Ufuatiliaji wetu tu sisi ndio unakuwa sio mzuri, lakini unapofuatilia serikali na vyombo vyake viko tayari kutusikiza sisi wananchi.
Endelea kufuatilia shuhuda mbalimbali na kujifunza kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tupo YouTube, X yani Twitter, Instagram, Facebook kwa jina la EWURA CCC.